Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, kama umeshaona uchambuzi wa kina kuhusiana na football, mara nyingi ndugu yangu huwa anaufanya hapa. Yeye ukiachana mambo ya kuwa shabiki wa Simba, lakini pia ana uwezo wa kuchambua soka, kuangalia mifumo ambayo itatumika, kuangalia pia timu pinzani inatumia mbinu gani na akashauri kitu gani kifanyike. Habari yako mzee wangu?
Ah, safi, niambie kaka.
Shwari kabisa.
Ah, shwari kabisa.
Bana, leo tumerudi tena kwenye soka, burudani ya NBC Premier League. Simba Sport Club mchezo wa leo kwanza ukiutazama kiufundi zaidi, unategemea mchezo wa namna gani hasa kwenye dakika 90?
Ah, utakuwa ni mchezo mzuri sana wa kuvutia, lakini utakuwa ni mchezaji ni shooting nowadays tumeona katika mechi za karibuni wamekuwa na wamegain momentum, wamegain consistency hali ya juu, wamekuwa bora sana. Hata mechi yao ya mwisho dhidi ya Azam umeona jinsi ambavyo walivyotoa ushindani jinsi Azam hata ile goli ambavyo limepatikana lilipatikana tu kwa bahati, otherwise waongeza kutoka draw ya ile game, ina maana waongeza kuambulia penalty walau alama moja katika mchezo ule. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo falsafa ya kocha Charles Master Charles Boniface Mkwasa ni ana falsafa ya mpira wa chini. Mpira wake huwa ni mpira wa moja moja, anapenda mpira wa chini, hapendi mpira wa juu. Kwa hiyo ndio raha ya kuiona Ruvu Shooting. Ruvu Shooting imekuwa ni timu ambayo inapenda kupossess mpira mara nyingi, wanacheza sana mpira na once unapocheza against Ruvu Shooting, jiandae kupigiwa mpira mwingi, though wanaweza kupoteza matokeo, lakini wao kwa kiasi kikubwa wapossess mpira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hata mechi ya mwisho ukiwaona dhidi ya Azam walipiga mpira mwingi sana kwa jasho na damu, walipossess, walikuwa wanafanya pressing hali ya juu. Kuna chance walizipata wakashindwa kuzitumia vizuri, lakini kuna shots on target walizipata kadhaa ambazo zingeweza kuzitumia kwa umakini zaidi, zingeweza kuzaa magoli, lakini haikuweza kuzaa kwa sababu tu ya umakini. Unaona kwamba ni mechi ambayo inakwenda kwanza, Ruvu Shooting wako nafasi ya 13, wako mbali sana. Simba Sports Club iko nafasi ya tatu, ina pointi 24, imecheza michezo 11, tuna goli la kuweza kufunga goli 20, goli tano goli za kufungwa. Kwa hiyo tuna goal difference zinakuwa goli 15. Unaona safu line ya Simba ilivyo nzuri, mmoja wapo ana contribute goli sita katika wale top scorer. Tupo namba tatu, tuko namba mbili katika wale top scorer. Top scorer wa kwanza na goli saba anakuja Moses Phiri, anakuja Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unaona namna gani ambapo utakuwa mchezo mzuri wa kiu, lakini pia morali kwa upande wa Simba kwa sababu wanataka kupunguza gepu baina yao wao na Yanga ambao wanaongoza ligi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao Simba wanakuja kukamia game kwamba lazima tupate point tatu, lakini Ruvu Shooting nao pia wanataka kujimwambafai, kujitunua kwamba hapa sio timu ya mtelezo, sio kuchukua pointi za mezani. Nao sio wanataka kuonesha ufahari wa mpira ambao wanacheza. Kwa hiyo utakuwa ni mechi ngumu, lakini mechi ya kiushindani na quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio inaweza kaamua game ya leo.
Nilizungumza na wewe kwenye mchezo wa Simba dhidi ya EF, ukasema Simba ametengeneza nafasi nyingi, lakini pia kwenye mchezo wa Namungo ukasema pia Simba alitengeneza nafasi nyingi, lakini shida ilikuwa labda kwenye namna ya kukosa akili labda ya mtu kama Chama uwanjani kwenye kutengeneza, kuangalia pasi iende wapi iende wapi. Leo Clatous Chota Chama amerejea. Unadhani Simba huenda labda ikaondoka na magoli mengi zaidi kama mashabiki walivyokuwa wakililia kwenye michezo kadhaa iliyopita?
Yeah, of course yes. Leo kutokuwa kuna chance kubwa sana ya kupata magoli mengi. Kwanza urejeo wa kwenye kikosi wa mtu kama Clatous Chama ni kiungo hatari sana, anaweza kucheza na eneo la juu, anaweza kucheza kama vile attacking midfielder, anaweza akacheza kama kiungo kama namba 10 ambaye huru. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tulikuwa tumemisi mchezaji wa kariba yake katika michezo ambayo tumeiendea hivi karibuni. Adhabu ambayo alipata Clatous Chama Mwamba Lusaka kwa kweli imeweza kuhimiza timu. Umeona hata ushindi ambao tumepata katika mechi hizi tatu ambazo tumeendea dhidi ya Singida Big Stars kule uwanja Liti tulitoa draw, dhidi ya Ihefu tumetoka na slight win, yani ushindi mwembamba. Tumekuja kucheza na mechi yetu ya mwisho dhidi ya Namungo hapa hapa kwa Mkapa. Umeona jinsi ambavyo timu ilikuwa haiwezi kufunguka, timu ambayo ilikuwa haiwezi kupata chance nyingi za kufunga. Zile chance ambazo tulizipata ni kwa sababu tu tulikuwa na mtu kama Moses Phiri, lakini what if kama ingekuwepo Chama tungepata more than that one, na maana tungepata zaidi ya chance hizo katika mechi moja. Kwa hiyo hata chances za kufunga zingekuwa ni nyingi, kwa sababu chances za kupata ambazo zingeweza kucreate goals zilikuwa ni nyingi pia. Kwa hiyo urejeo wa Chama kwenye kikosi wao tumefurahi, tumeupokea vizuri, na leo tutaweza kuona mpira mkubwa sana leo, kwa sababu anakuja na kiu, amekaa nje muda mrefu, anataka kuonyesha kitu dhidi ya opponent tutakutana nayo leo.
Umesema mnategemea kwamba nikuulize swali. Umetazama michezo ya Ruvu Shooting, umetazama mchezo wa Simba. Unadhani leo mwalimu anaweza kaingia na formation gani hasa kwa Ruvu Shooting pamoja na Simba?
Kitakwimu ukiangalia michezo minne ya nyuma Simba tunaongoza, tumeshinda michezo mitatu, Ruvu Shooting amecheza mchezo mmoja. Kwa hiyo credit inakwenda kwa Simba kwa asilimia 75. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 75 Simba anaweza kushinda mechi ya leo, kwa sababu mechi nne za mwisho Simba tumeshinda michezo mitatu, tumetoa draw mchezo, tumefungwa mchezo mmoja. Ukiangalia pia katika trending ya msimamo wa ligi, Simba iko nafasi ya tatu, Ruvu Shooting iko nafasi ya 13, ambao yeye ana pointi 11, amecheza michezo 11. Amefungwa michezo saba, amedraw michezo miwili, ameshinda michezo mitatu. Amefungwa goli 13, ameshinda goli 9 na goal difference negative 4. Hii picha maana yake nini? Maana yake defensive area ya Ruvu Shooting ni dhaifu kuliko defensive area ya timu yote ile katika NBC Premier League. Kwa hiyo kwa udhaifu huo ndio ambao tunakwenda kuutumia sisi kutokana tuna maturity player, tuna quality player ambao wanaweza wakatumia udhaifu huo na kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kupata magoli. Kwa hivyo tuna imani na tuna hakika kwamba tutakwenda kupata magoli mengi kwa takwimu hizo. Lakini kuja kuangalia sisi Simba ndio timu pekee yake ambayo imeruhusu goli chache so far mpaka dakika hii. Tumeruhusu goli 5. Kwa hiyo goal difference ni goli 5 peke yake. Sio unaweza, tuna magoli mengi, ndio timu inaongoza kuwa na magoli mengi. Tuna magoli 20 so far. Kwa hiyo unaona kwamba defensive area zone ya Simba katika hiyo lower block yao ni defensive area ambayo iko very complex, ni ngumu kuipenetrate na kuzalisha magoli kwa sababu tumeruhusu goli chache sana kuliko timu yoyote katika NBC Premier League. Lakini ukiangalia forward lineup ya Simba ni forward lineup ambayo ni hatari kwa sababu mpaka dakika hii imecontribute magoli 20 so far akaja ambao tunao mkononi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo point nyingi zinatubeba sisi, credit nyingi zinatubeba sisi. Position ambayo nao Ruvu Shooting kwenye ligi, position namba 13, lakini position ambayo tunao sisi namba 3. Lakini pia ukizingatia juzi ameshinda mtani mwenzetu. Mtani ameshinda Yanga ambaye obviously ndio mtu ambaye tunamwangalia kwamba sisi tunashindana na Yanga katika kupigania ubingwa. Kwa hiyo unakuta kwamba ili tuendelee kuishi katika zile ndoto za kupigania ubingwa lazima tupunguze gap lililopo baina yetu sisi na wao. Kwa hivyo basi mchezo wa leo tunakwenda kwa tahadhari kubwa, kwa umakini mkubwa, tukitumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunapata. Formation ambayo inamlipaga Juma Mgunda huwa ni formation ya 4-2-3-1. Always katika katikati ataanza na viungo wawili, ataanza na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Ni combination ambayo wao siku zote imekuwa kimlipa sana. Juu atacheza Mwamba Lusaka, Chota Chama, afu mtu wa mwisho atakuwa ni Moses Phiri, Fimbo ya Musa, mtu ambaye anaweza kafunga kokote, sehemu yoyote, kwa opponent yoyote, kwa mabeki aina yote, kwa mazingira yote, mazingira magumu, mazingira mepesi. Lakini kushoto atatembea na Augustine Okrah, Magician. Kulia atatembea na Sako, lakini nyuma ataanza na Mohamed Hussein upande wa fullback na Henock Inonga Varane. Atacheza na Joash Onyango, kulia atacheza na Shomari Kapombe, show me the way. Golini mwenye clean sheet zake, ana clean sheet, most clean sheet goalkeeper mpaka dakika hii so far, ana clean sheet 7. Huyu ni kipa bora barani Afrika, kipa bora ukanda huu wa CECAFA ambaye hajawahi kutokea na hakuna ameshafikia rekodi yake mpaka dakika hii. Aishi Manula. Kwa hicho ndicho kikosi na ndio formation ambayo atakwenda nao, ukizingatia kocha Charles Boniface Mkwasa anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao unamruhusu kuwa na viungo wengi katikati. Akishambulia anatengeneza shape ya 3-3 ambao watu wengi wanakuja kukabia kwenye flanks au wanaweza kupiga zile long balls au short balls. Wakikabwa wanatengeneza shape ya 5 against 1. Maana yake wanakuwa watano katikati. Viungo wawili wanakuja kukabia katikati, wa kushoto na kulia, na hao ambao ni wawili ambao ni holding midfielder na attacking midfielder wanakuwa katikati, wanatengeneza shape ya viungo wanne. Alafu namba 10 ambaye alikuwa mbele na namba 9, nyuma namba 9, naye anashuka chini katika kutengeneza hiyo shape ya defensive zone ya eneo la katikati. Kwa hiyo huwa yuko hivyo always. Kwa hiyo ndio maana mpira wake huwa ni mgumu, na anapokutana na opponent mgumu kama Simba lazima ajiandae kwa mazingira kama hayo.
Bana, shukrani sana.
Poa poa kabisa.
Kaenjoy soka, tukutane baada ya dakika 90.
Poa kaka.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.